Sasa venye ilihiyo do inakaa imechukua
Ukiwa na kitu, we appreciate value. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Appreciate the good vibe about someone. Lakini kikikuwa bad vibe.
Yeah. Niaje watu wangu? Hope mko poa. It's another beautiful, beautiful day. Na leo kama kawa tunashukuru tumeona hii siku juu tumepewa chance ya kuona another day, ku create another positivity moment, to tell another positivity story, na kuhope that tuta motivate msee mmoja, tuta inspire msee mmoja, na maybe tuta change life ya msee mmoja huku nje mazee. Juu the truth is si wote tunakapitia, ni kuhard, kila mtu ana struggle, lakini lazima tu kuwe motivated that kesho will be a better day. So leo lazima tu tuzidi kuhustle, kusukuma, na kuhope that vitu zitakuwa better. Ama vipi? Yeah. As always, subscribe Positivity Stories pale YouTube. Tuta appreciate sana kuona umesubscribe na umeambia best yako ya subscribe, ndo to build hii family yetu ya Positivity Stories, ama vipi? Na pia social platforms tuko pale, Facebook, Twitter, TikTok, Insta, tuko kila mahali mazee. Bonga na sisi, like, comment, share, na tuta appreciate sana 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 support yenyu, si ndio? Haya, leo ka story ni ka simple, to the point, to the point. Cheki, mwekwa unapiga ka drive kwa barabara unaenda mahali nini nini, alafu unapitana na hizi malori, mabasi, matuktuk, hata maboda, na zinakuanga na hizi mudguard. Unajua mudguard? Mudguard ni hii somewhere black inakuanga hii flap ya black inakuwa imewekwa hapa nyuma ya hizo magari, yenye ikikanyaga matope, badala hiyo matope ikuje iende kwa body, hiyo matope ugonga mudguard, so inabaki huko, so body inabaki clean. So kwa hizi mudguard wanakuwa wameandika vitu different sana. Umewahi ona? Na hizi mudguard zinakuwa zimeandikwa all sorts of things yani. All sorts of things. Yani kuna vitu mob kwa zimeandikwa, lakini leo mimi nilikuwa nataka kuambia, have you ever thought that maybe message wewe unatafuta kwa life yako ama kwa hiyo moment kwa life yako inaweza kuwa imeandikwa kwa hizo mudguard? Have you ever thought about it? Kuna kwa nice saying that we keep looking for signs, eh? For signs of situations that we are in, or signs that tunataka God atuongeleshe in a certain way, or signs that can guide us in making a decision. But have you ever thought that that sign you are looking for, inaweza kuwa iko hapo kwa hiyo mudguard? Umewahi hivyo? Mi miaka ngapi nimeona ya hizi mudguards. Sasa ingine unasomanga, unapita, unaenda, hata ushughuliki, unacheka, una move on. But the other day nilikaa down nikasema, wow, some of these mudguards have some very serious messages, and maybe messages that you need in your life. Maybe messages that you actually need in your life. Najua nimechapa ka serious tone kidogo, but it's something that I just thought we should discuss. Have you ever thought that that sign that you're looking for is actually hidden in the open? Na ni wewe hujafungua macho ukaona hizo signs. Unaweza pitana na basi, Na we unasema tu God nipatie sign, give me a sign. Na hiyo sign iko hapo tu kwa hiyo basi, lakini wewe uioni. Wewe uioni juu uiangalii, juu hujafungua macho. And for me, I have people who tumekaa down now na wameniambia, Buda, whatever sign I was looking for, maze, hiyo basi ilitu overtake hivi, nikasoma mudguard, nikaona hiyo sign yenye nataka imeandikwa hapo mbele yangu. Imeandikwa hapo mbele yangu. So pia mimi leo nakwambia, the message you are looking for inaweza kuwa tu hapa hapo tu mbele yako, iko tu hidden in the open. The message you are looking for or the sign you are looking for iko hidden in the open.
Ni ile wewe ufungue macho uangalie. Na mimi naweza waambia one of those places yenye hizi messages ziko hidden, ni kwa hizi mudguards. Hizi ma mudguards za mamati, hizi za mabasi, za malori, za manduthi. Hapo ndo hizo ma message ziko. Na trust me, kuna messages zingine unaweza soma useme hey, hey. Wekea kadhaa hapo. But hey, kuna messages zingine za kwa zimewekwa mpaka unacheka tu, lakini bado ni message, eh? Bado ni message, huwezi ignore, na bado ina make sense, eh? Ama vipi? So mimi nawaambia tu, eh? Whatever sign you are looking for inaweza kuwa kwa mudguard ya basi ama ya lori ama ya nduthi ama ya tuktuk. So open your eyes. Hiyo ndo message yangu. Open your eyes. Na message unatafuta inaweza kuwa tu hapo tu na wewe ndo uioni. Wewe ndo hujatoa interest kuangalia hiyo message iko wapi. So mi big up to wase wote wa nduthi, wa mat, wa basi, wa malori, wa matuktuk, wa maboda, kwa kila kitu yenye mnaandikanga hapo hivyo. There's obviously a reason mmeandika. Lakini hiyo message inaweza kuwa itasaidia mtu in a way yenye huyo mtu hata hawezi jua. Na saa ingine tu ni kuisoma tu na inakuwa uplift spirit. Kwa saa ingine tu unataka tu unangojea best yako ama pastor wako ama dem yako ama parent wako akupatie message fulani iko uplift. Yaani unataka kusikia hao wakisema kitu fulani about you or towards you yenye itakuwa uplift na hawasemi. Lakini maybe God amekuwekea tu hizo ma mudguard zikupatie hiyo message. Na unasoma hivi unasikia tu ime uplift your entire mood, your entire day, your entire spirit. So open your eyes. Juu penye una expect hiyo message itoke, maybe haitatoka huko. Maybe imepangwa that itatoka place ingine. That's why nawaambia msidharau hizo ma mudguard. So many. Maybe your message, maybe your sign iko hapo hivyo. Hiyo ndio message ya leo wazee. Niwaambia nika simple to the point. Wazee, wewe niambie umesoma mudguard imeandikwa nini mazee? Share na sisi, hata kama una kapicha tutumie mazee, tuta appreciate sana. Kushare pia what you guys have seen out there mazee. Tuta appreciate sana sana sana. Let's keep the conversation going, si ndio? God our bless, mkuwe na siku poa. Let's keep hope alive, let's keep it positive. Ama vipi? Patane on the next one. Acha nikafunge. Positivity always. Peace.